Chama cha Mapinduzi CCM kupitia Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT kimeeleza dhamira yake ya kuendelea kuleta wagombea imara na wenye ari ya kweli ya maendeleo ili kuendana na kasi ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Idadi ya kura zote zilizopigwa ni 437. Kura zilizoharibika ni 7. Kura halali ni 430. Matokeo: Zulfa Mgeni Mwalimu amepata kura 51. Bi Mkubwa Hamis Mohamed amepata kura 67. Salma Sale amepata kura 80. Habiba Jamali amepata kura 110. Jacqueline amepata kura 120. Mariam Ali amepata kura 173. Hadija Mohamed Hamisi amepata kura 177. Amina Hassan amepata kura 207 na Isteria Morris amepata kura 300. Kwa matokeo hayo namtangaza ndugu Hadija Mohamed Hamisi aliyepata kura 177. Namtangaza Amina Hassan aliyepata kura 207 na namtangaza Isteria Morris amepata kura 300.
Akizungumza katika mkutano maalumu wa UWT wilaya ya Mjini uliofanyika katika ukumbi wa Raha Leo, mwenyekiti wa UWT wilaya hiyo Bi Blue Saleh Mbegu alisema kuwa mchakato wa kura za maoni ni sehemu ya kujipanga kwa ustawi wa wanawake na jamii kwa ujumla kupitia nafasi za uongozi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulianza na mchakato wa kutoa fomu na fomu zetu zilikuwa kwa waheshimiwa madiwani viti maalum shilingi 50,000. Kwa hiyo walijitokeza jumla ya wagombea 16, ambapo sisi tulivyochanganua tukaambiwa warudi wagombea 9 kwa sababu wanaotakiwa ni watatu kwa mujibu wa wilaya yetu ambayo ina majimbo 4. Kwa hiyo wanatakiwa watatu. Kwa hiyo tukafanya mchujo, tulipopata mchujo tukawapata hao 9. Kwa hiyo tukawaleta kwenye uchaguzi. Kusema kweli hakukuwa ugumu kutokana na uzoefu, kwa sababu katika chama kuna wengine wanagombea hawajapita katika yale masuala ya chama au UWT. Kwa hiyo wale ambao wazoefu wanapita kwenye UWT, naona, kwa hiyo hao ndo tunawapa kipaumbele kwa kusema ukweli, na wale ambao walikuwa na nafasi zao za udiwani ambao wametetea pia tukawapa kipaumbele.
Nao washindi wa kura hizo wameeleza furaha yao baada ya kupata nafasi hiyo muhimu, na wamesema iwapo chama kitawapa ridhaa ya kupeperusha bendera watahakikisha wanasimamia ipasavyo utekelezaji wa ilani ya CCM kwa maendeleo ya wananchi.
Maono yangu katika kuelekea miaka 5 ijayo ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba ninategemea kwamba nitajitahidi katika kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuitekeleza ili niweze kuwainua wenzangu, wanawake wenzangu kiuchumi, ili niweze kuwahamasisha wanawake wenzangu katika masuala mbalimbali ya watoto wao wanayofanyiwa masuala ya udhalilishaji, na pia nataka nihakikishe nasimamia masuala ya usafi ambalo ndilo jukumu letu kubwa.
Najisikia vizuri kwa kuwa wamefanya demokrasi kuchagua. Hii yote ni demokrasi. Kumchagua kuna kushindwa, kupata, kushinda na kushindwa. Hakika hao ni washindi, lakini si kama kujidai kwa ushindi huu tuliokuwa tunao. Sisi tunaenda kufanya kazi na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Najisikia furaha sana, lakini kwenye chama chetu hakuna kushindwa, sote tunashinda, kwa sababu kuanzia kwenye mchakato mpaka kufika hapa sote tumeshinda.
Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe wa UWT wilaya ya Mjini wamesema wanatarajia kuona wagombea hao wakiwa mfano bora wa uongozi wa wanawake, wakihimiza uwajibikaji.
Kwa hiyo matarajio yetu kwamba atakayepata fursa hii, atakayepata hii nafasi ya kutuwakilisha ni pamoja na kuhakikisha kwamba miji yetu, mitaa yetu inasimamia kuandaa kanuni na usimamizi wa hali ya usafi. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Kama tunavyojua, tunao mfuko wa asilimia 40 kwa wanawake, asilimia 40 kwa vijana na asilimia 20 kwa watu Wenye mahitaji maalum. Tunataka tuone namna gani mapato haya yatakusanywa kusaidia shughuli za maendeleo za nchi, lakini pamoja na kufacilitate hiyo mikopo ili makundi haya yaweze kujisimamia wenyewe, pamoja na masuala mbalimbali ya kikanuni ambayo madiwani wanatakiwa yafanye. Matarajio ni kwamba wote ambao watakuwa wamepata nafasi watakwenda kuyasimamia haya pamoja na mengine, kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yameelezwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi basi yanatekelezwa.
Mimi natarajia kuzingatiwa kwa mtu ambaye anaweza zaidi, mtu ambaye pengine elimu yake iko vizuri lakini pia anaweza. Maana si elimu tu anaweza, lakini na kura nyingi zimemchagua kwa sababu ina maana hao wajumbe wengi wanasema huyu anaweza. Kwa hivyo hilo ndo lizingatiwe zaidi, lakini kuna na mambo mengine ya kichama ambayo wakuu wetu wanaona ndio muhimu ya kuzingatia, basi na yenyewe pia yazingatiwe.
Katika mchakato huo wa kura za maoni kwa ajili ya kuwapata madiwani wa viti maalum wa UWT wilaya ya Mjini, jumla ya kura 437 zilipigwa, ambapo kura 7 ziliharibika na kura 433 zimehesabiwa kuwa halali. Huzaima Khamis, ASAM Online TV.